Asante sana Rais wetu wa nchi ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, Daktari. All protocols observed. Wananchi wa eneo hii, emuri ya kulia, emuri ya kulia, mulembe, mulembe. Idiautosi tunga pejon loka polon la dololo. Albe kare e alama chut, e alama. Mheshimiwa Rais, nataka kuchukua fursa hii pia kusema karibu sana eneo hii ya Teso. Najua baada ya hii utapitia Teso North kwangu. Hapa pale tuko ni Teso South. Lakini ningependa pia kusema Mheshimiwa Rais, mimi ni mbunge ambayo nimechaguliwa kupitia chama cha ODM. Kiongozi wangu wa hiyo chama wiki hii tu alikuwa hapa tukamkaribisha. Wewe kama kiongozi wetu wa taifa, kama president wetu, ninakuheshimu kama president wetu na tunakukaribisha kwa mikono yote, kwa sababu wewe mwenyewe umesema mara nyingi kuwa wewe si president ya watu fulani. Wale walikupigia kura na wale ambao hawakukupigia kura wote ni wako. Nashukuru mahubiri ambayo ilisisitiza mambo ya tolerance. Viongozi lazima tuwe na tolerance. Na kwa hakika tunashukuru wewe kwa kuja kwa hii maombi, kwa sababu ilikuweko intolerance nyingi sana ambayo imefanyika. Mheshimiwa Rais, utashangaa sana nikikwambia katika umati hii siku ya leo, mimi na Mheshimiwa Mary peke yake katika wajumbe wote wa Busia ndio tuko hapa. Sio kuwa hawa wabunge walikataa kuja kwa hafla hii, ni kwa sababu wale ambao walikuwa wanapanga hafla hii waliona kama hii mkutano ni ya watu fulani. Kwa sababu binafsi nimezungumza. Pili, Mheshimiwa Rais, tolerance hiyo ndio hii ingine, kuwa sisi kama viongozi lazima tuwe tolerant. Kanisa imezungumza vizuri. Mheshimiwa Rais, mimi ninajua kwa sababu sikuhusika mimi na viongozi wenzangu members of parliament kwa hii mipangilio, ndio sababu nasikia kelele, kwa sababu kila mtu amemobilize watu wake kuja hapa kupigia watu kelele. Wananchi tunajua kwa hakika viongozi wakiwa hapa tuwe na heshima. Mheshimiwa Rais, nilitaka kuambia kitu moja kuwa katika eneo hii ya Western tumekuwa tukifanya kazi pamoja na tuko na mwenyekiti wetu Bwana John Waluke ambayo ni mwenyekiti wa wabunge wote katika kanda hii ya Western. John Waluke ni kama John the Baptist. Yeye John the Baptist ametangulia kubatiza watu eneo hii, 5 counties. Lakini nataka pia Mheshimiwa Rais kuambia uongozi ambayo tuko nayo katika Western, tukiwa na speaker wetu the Right Honorable Moses Wetangula na Prime Minister Mheshimiwa Musalia Mudavadi, my former party leader. I was in ANC the first time. He was my former party leader.
Kulingana na vile uongozi imekuwa, tumekuwa tukiwekwa pamoja kwa mambo ya maendeleo, na tumesema tunakaribisha rais atusaidie eneo hii kwa mambo ya maendeleo. Na mimi namuunga dada yangu Mary Emaase kwa sababu yale yote amezungumza ni kweli. Mambo ya maombi ya Wateso ya Teso County ni kweli, pia tumeomba. Shida kwa sababu hizi county tunaomba ili tuongeze equitability, yaani watu wa Teso wakaribie sana na serikali na rasilimali ambayo inaanguka, ndio tuendelee pia. Lakini Mheshimiwa Rais, former governor alitaja kuna mtu aliomba, ni mimi niliomba baba, niliomba na baba mambo ya kaunti ya Teso. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu kaunti mpya kutengenezwa, kuunda kaunti mpya lazima tuunde sheria, na spika wetu ametueleza tutengeneze sheria mbili. Moja ni kuunda commission ambayo ita delineate boundaries ya hizi new counties. Sheria ya pili ni ile ya kubadilisha constitution yetu vipenge fulani kuhakikisha these new counties of Teso, Mount Elgon, Kuria na zingine zimeingiana. Na ninajua Mheshimiwa Rais, neno moja tu kutoka kwako, vile wanasema kwa Biblia, itapona roho ya Wateso, itaponesha roho, si ni kweli? Na una usemi mkubwa sana kwa sababu wale wajumbe wengi katika parliament ni wa upande wa Kenya Kwanza. Baba Raila anaongoza ile mrengo mwingine, na pia atatoa ushawishi kwa wale wa Azimio waweze. Mheshimiwa Rais, tuko na gavana wetu ambaye yuko hapa, tunasaidiana naye kazi eneo hii. Huyu gavana ambaye ni rafiki yangu, tuko pamoja na tulichaguliwa kwa chama moja, lakini gavana wetu inatakikana wakati, na ni mzuri kuwa wazi, wakati kuna mikutano kama hii aweze kutuleta pamoja na kutuambia kuna hii. Kimalizia, Mheshimiwa Rais, nataka kusema tu maneno matatu ambayo inahusu maendeleo. Moja, eneo hii ya Teso hasa Malaba tuna msongamano mkubwa sana ya magari. Utusaidie kwa dualing kutoka Kanduyi mpaka Malaba. Tashukuru sana. Pili, vijana wetu wamepoteza ajira eneo hii ya boda kwa sababu ya East African Protocol ambayo inasema trucks zote ambayo inatoka Mombasa inapitia hapa Malaba. Hizi trucks inakuwa cleared upande ya Uganda. Wale vijana upande hii wamepoteza kazi kwa sababu zile trucks inatoka huko ni empty. Kwa hivyo clearing and forwarding hakuna. Na Mheshimiwa Mary Emaase kwa mambo ya kazi, tunashukuru kwa appointment ya Merikwa hivi majuzi, lakini tunaomba Mheshimiwa Rais ama hata tupate ambassador. Nakubaliana na Mheshimiwa Mary. Iko vijana hapa, hata iko mwingine amefanya UN. Iko Ojaamong yuko hapa na wengine wengi, wako wengi sana. Tunakuomba utupatie nafasi tu.
ya either PS, Cabinet Secretary na au ambassador. Mimi Mheshimiwa Rais nakukaribisha kule kwangu wakati unaenda, lakini ile ni squirrel. Mheshimiwa Rais, ni vyema na ni rahisi kumfundisha kunyuku kupanda mti, to train, kuliko kuchukua a turtle ile mzee Kobe kufundisha kupanda mti. Nasema hivyo kwa sababu ukiangalia ile ambayo tuko nayo sasa, tunahitaji kila mmoja na tunahitaji kusaidiana. Nimekumbushwa mambo ya time na ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha chairman wetu wa Western Caucus kwa sababu niliona niongee mbele yake kwa sababu yeye ndio mwenyekiti. Ni mwenyekiti mzito sana. He has kept us strong in Western na tunashukuru. Na John the Baptist.
Asante. Hamjanikaribisha, hebu nikaribishe. Takana namna hiyo. Rais wetu, Papa wa taifa hili, Mheshimiwa William Samoei Ruto, Mheshimiwa Speaker wa National Assembly, Mheshimiwa Weta, Mheshimiwa Prime Secretary na Minister.